Kwa siku ya kesho, kwa sababu kuna msiba mzito wa taifa. Huu si wa familia, si wa chama, si wa Unguja, si wa Wapemba, ni wa taifa zima na jumuiya kwa ujumla.
Labda kama ningekuuliza Maalim Seif unamfahamu vipi?
Kwa kweli nikisema namfahamu vipi Maalim Seif, naweza kufikia kesho sijamaliza kueleza vile ninavyomfahamu. Kwa hiyo tuseme tu inshallah, tumuombe Mungu.
Na unadhani labda msiba huu wananchi wa Tanzania, labda wananchi wa Zanzibar na Pemba
Kwa kweli kila mmoja umemkuta katika hali yake, na kila mmoja atazungumza vile jinsi ambavyo umemkuta. Uliponikuta mimi itakuwa labda ni tofauti ulivyokukuta wewe, ulivyomkuta huyo hapa mwenzangu. Kila mmoja umemkuta vile ambavyo kuwa yeye anahisi umemkuta. Tupo kwa kweli leo hatutasema sana.
Traffic, traffic.
Leo tutasema kidogo tu kwa sababu kuna msiba mkubwa sana. Kwa mengine yote tutakuja sema kesho inshallah.
Kwa hiyo na ana alikuwa ni wa wote kama ulivyozungumza, ikiwa ni pamoja na Zanzibar kwa ujumla. Za kifo cha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad yamepokelewa na wananchi wa Pemba kwa huzuni kubwa, huku kila kona ya kisiwa cha Pemba kikiwa kimegubikwa na huzuni. Makamu wa kwanza anatarajiwa kuzikwa kijijini kwake Nyali Mtambwe baada ya kuwasili akitokea Dar es Salaam Unguja, na kisha kusaliwa na umati mkubwa wa wananchi wa Pemba katika viwanja vya Gombani ya Kale hapa kisiwani Pemba. Nipashe ya Radio 1 ilipata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Wete, Juma Hamisi Ali.
Watu wamepata taharuki kubwa kwa kuondokewa na kiongozi wetu, mwenzetu, ndugu yetu, mzee wetu ambaye kwa muda mrefu yuko katika juhudi ya kuwaunganisha Wazanzibari kwa kitu kimoja.
Na unafikiri labda dhima ya Maalim ya kuwaunganisha Wazanzibari imefikia pale alipokuwa yeye mwenyewe anataka, wakati huo akiwa ameondoka sasa?
Zima tayari imefikia, sababu tayari alishatupa nafasi ya kufanya kazi kama wasaidizi wake, nasi tunaifanya kwa kasi kubwa, ingawa baadhi ya wengine wako nini kidogo, lakini tunakwenda na inshallah kuondoka kwake hakutorudisha nyuma dhima ya kuwaunganisha Wazanzibari.
Kiti, labda maandalizi kwa jumla kwa sasa ikoje?
Maandalizi ni kwamba maiti atasaliwa asubuhi katika msikiti wa Maamuru ulioko Upanga, Dar es Salaam. Mwili utasafirishwa saa 5 asubuhi, utafika katika viwanja vya Maisara Zanzibar. Maiti atasaliwa tena hapo na baadaye ataletwa maiti katika viwanja vya Gombani ya Kale ambapo atasaliwa hapo, na baada ya hapo mwili wa marehemu utatoka kutoka Gombani ya Kale kuelekea Nyali Mtambwe kwa ajili ya mazishi.
Lakini pia nikapata nafasi ya kuzungumza na mbunge wa jimbo la Wete mjini.
Kwa kweli msiba huu tumeupokea kwa huzuni kubwa na wananchi wetu wa majimbo yote ya Pemba, Unguja, Dar es Salaam na maeneo yote ya Tanzania kwa jumla, na nina imani hata nje ya nchi msiba huu umeupokea kwa huzuni kubwa, na mategemeo yetu ni kwamba tutashirikiana nao katika hali yote kuanzia tokea huzuni hii tuliyoipata, kuanzia kwenye shughuli zake za mapokezi ya mwili wa marehemu mpaka kufikia kumsindikiza kwenye makaburi yetu ambayo nategemea kwamba atakwenda kuzikwa eneo la Mtambwe Nyali. Kwa hiyo kwa kweli tumejipanga vizuri na tunawakaribisha wenzetu wote ambao ni wenzetu tunaishi nao, marafiki zetu, jamaa zetu wa vyama vyote.